Nilipopata mke, moyo wangu kabadilika. Nilimpenda sana, nikamsahau mama yangu. Alinilea kwa machozi usiku na mchana, lakini mimi nilimpa maumivu bila huruma. Mama nisamehe, radhi yako inanihitaji. Nilipotea njiani.
Mwanangu, mwanangu,
Tulia mama, tulia mama.
Ana nini mwanangu?
Tulia mama kwanza.
Kidogo taratibuni, kuna wagonjwa. Taratibuni, taratibuni. Usipige kelele sana. Relax.
Ametokuwa na nini mtoto wangu jamani?
Tulia mama, tayari wanamfanyia matibabu. Tunamngojea daktari. Tulia.
Amepatikana na nini jamani mtoto wangu mimi?
Tulia mama. Tumngojee daktari atuletee majibu.
Natulia lakini moyo.
Tulia mama, itakuwa sawa.
Nimepata simu mbaya mimi, mtoto wangu apatikana na kitu gani jamani?
Tulia mama, atakuwa sawa.
Ndio niombapo mimi, ndio niombapo.
Tuombe Mungu inshallah atakuwa sawa.
Inshallah. Baba vipi mtoto wangu?
Ani ndo wazazi wa Sule. Mgonjwa nimempitia, hali yake imeanza kuwa vizuri. Naona ni kama mko na hamu ya kumuona. So si masaa ya kuona wagonjwa, ila nitawaruhusu japo kwa mwendo mzuri na taratibu. Mtaenda mkamwangalie, lakini kabla twende, naomba mpitie kidogo niangalie kama mshamalizana na malipo, alafu mwende mkamshughulikie.
Na.
Jina la mgonjwa?
Sule Hamisi Hassan.
Sule. Sule.
Sule Hamisi Juma.
Sawa. Na mlikuwa mnalipa na shama ni cash?
Tunalipa cash.
Okay. Ama pesa ma by the way. Sawa. Okay. Sawa, shika hii. Enda room namba 2 hapo. Sawa.
Sawa.
Haina shida. Room namba 2.
Kama nilivyowaambia, muangalieni lakini msimshike. Amelala, amejituliza. Ni sawa?
Yuko sawa lakini mwanangu.
Ah, yuko sawa, yuko sawa.
Eh?
Nimemweka sindano ya kupumzika, so he will be fine.
Daktari, katika kumwangalia kwako wamuonaje hali yake?
Hali yake si mbaya, ako vizuri, si kama vile alikuwa. Bado pia nimemdunga sindano yenye saini atulie, ndio maana nimesema msimguse. So akiamka atakuwa vizuri.
Inshallah Mwenyezi Mungu atampa afueni haraka.
Yeah.
Amina, kila kitu ni kumwomba Mwenyezi Mungu.
Kabisa kabisa.
Amen.
So msiwe na shida, ako sawa.
As.
Mnaweza msubiri tu, baada ya muda kidogo ataamka na mtaongea naye.
Inshallah.
Yeah.
Haya, sawa.
Haya. Hawajisikiaje mwanangu?
Mama, si jambo kidogo, niko na nafuu.
Nashukuru kusikia hivyo mwanangu. Na kuombea upone haraka.
Asante mama.
Kwani ilikuwa kuwaje mwanangu?
Tulia chupi wewe. Tulia chupi, nipe tambo. Unaleta sasa kidemu hapa. Wewe mwenyewe Zuchu kaa Zuchu wengine. Alafu unaona sumbuaga mabosi, si ndio? Gebo.
Oh. Nilipopata mke, moyo wangu kabadilika. Nilimpenda sana, nikamsahau mama yangu. Alinilea kwa macho.
Hivyo nilivyokuwa.
Inshallah Mungu atakuwafu mwanangu. Ole mazito akupe mepesi na kuondolee hizo hasara zilizokupata mwanangu.
Nipatie maji. Asante.
Du, ase noma noma sana. Hivi mbona ile simu ya Sule katika wallpaper yao ni Modi na Sule? Hawa watu watakuwa wanafahamiana vipi? Watakuwa wanafanya kazi gani hawa watu? Watakuwa wanafanya kazi pamoja? Na kama watakuwa wanafanya kazi pamoja, itakuwa noma sana. Hii ni noma.
Naona kama kushaanza kuharibika. Maana haiwezekani katika ile wallpaper watu wawili wako pamoja. Itakuwaje lakini? Tena kapteni nilimwambia umeniletea mtu tufanye kazi sote. Sasa ametoweka, hatujui yuko wapi. Leo ndo nimekuja kumuona katika simu ya Sule. Sule mwenyewe tulifanya kutumana vijana wangu, ameenda ameporwa huko simu. Saa hii naona picha ya Modi. Huyu Modi atakuwa alikuwa anafanya kazi gani? Hapa naona kuna mchezo unaendelea, na mimi kama kamanda sitakubali mitego kama hii inipate. Hapa naona lazima nije na plan B.
Itakuwaje yule mtu hajafa mpaka sasa? Na kamanda wangu ameniambia yule mtu amemalizika. Vipi? Kwa nini kazi yangu hujaikamilisha? Kwa nini kazi yangu hujaikamilisha sasa na pesa yako nishakulipa?
Mama, acha kuropoka, punguza jazba. Wajua uliponifuata ulinipa kazi na tukahakikisha ile kazi inafanyika. Bahati mbaya hakuweza kumaliza ule mtu. Saa hii acha nikuahidi, nimeandaa vijana, nimeongeza jeshi langu, kazi yako itakamilika. Kwa hiyo usiwe na shaka, sawa? Punguza jazba.
Sawa kijana wangu, nimekuelewa. Lakini ukumbuke hiyo ni pesa, na pesa ubaya nimekukabidhi na kazi yangu haijafanyika. Sasa mimi nataka kazi yangu ifanyike kwa haraka sana, japokuwa mmeongeza wanajeshi. Sawa kijana wangu?
Sawa, nimekuelewa mama, kazi yako itafanyika, ondoa shaka, hakujaharibika jambo. Sawa,
Sawa basi. Sina shida na wewe.
nimekuelewa.
Oh, nilipopata mke, moyo wangu kabadilika. Nilimpenda sana, nikamsahau mama yangu. Alinilea kwa machozi usiku na mchana.
Nilipopata mke, moyo wangu ukabadilika. Nilimpenda sana, nikamsahau mama yangu. Alinilea kwa machozi usiku na mchana, lakini mimi nilimpa maumivu bila huruma. Mama nisamehe, radhi yako inanihitaji. Nilipotea njiani, nikasahau upendo wako wa kweli. Nilimsikiliza mke wangu kuliko sauti yako, lakini sasa machozi yako yananiumiza moyo. Uliponiita kwa huruma, nilikataa kusikia. Uliponipa ushauri, nilikuwa na adui. Ulikuwa na maono usiku, ukilia kwa ajili yangu, lakini nilikukataa, nikapoteza njia yangu. Mama nisamehe, radhi yako inanihitaji. Nilipotea njiani, nikasahau upendo wako wa kweli. Nilimsikiliza mke wangu kuliko sauti yako, lakini sasa machozi yako yananiumiza moyo. Hakuna kama mama duniani, hakuna upendo kawi kuishi, lakini mimi nilikuwa kipofu, nikakuchoma moyo wako wa dhahabu. Leo naomba radhi, nimeona makosa yangu, nimeona upendo wa mke si kama wa mama. Mke anaweza kuondoka, lakini mama anabaki. Naomba nisamehewe, nichukue tena nafasi yangu. Mama nisamehe, radhi yako inanihitaji. Nilipotea njiani, nikasahau upendo wako wa kweli. Nilimsikiliza mke wangu kuliko sauti yako, lakini sasa machozi yako yananiumiza moyo. Mama, mama, radhi yako ndio uzima wangu, nirudishe mikononi mwako, isifishe roho yangu.